Hatimaye misikiti minne iliyokuwa imefungwa kaunti ya Mombasa sasa imefunguliwa. Punde tu baada ya kufunguliwa kwake, waumini waliruhusiwa kuswali huku viongozi wa kisiasa pamoja na serikali kwa ujumla ikiwaonya watu binafsi watakaoingia msikitini hivyo watu binafsi kumradhi, ikiwaonya watu binafsi ambao watakaotumia misikiti hiyo vibaya kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Lakini swali kuu hapa, mtazamaji, ambalo halijawekwa wazi ni mikakati gani ambayo imewekwa ili wasimamizi wapya wasihangaishwe wala kutimuliwa na vijana ambao walikuwa wamejipa jukumu la kusimamia misikiti hiyo. John Juma na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Usalama uliimarishwa vilivyo huku usafi nje ya msikiti pamoja na ukarabati wa taa za barabarani mbele ya msikiti Musa zikitekelezwa na wafanyakazi wa serikali ya kaunti. Wakuu wa usalama katika kaunti ya Mombasa, wanasiasa, wasomi na viongozi wa vyama vya Kiislamu ni miongoni mwa waliofika katika msikiti huu Musa uliofunguliwa na kukabidhiwa upya kwa waumini waliousafisha kabla ya kuswali.
Services ziendelee na tutakuwa tuna monitor on a 24 hour ni nini inaendelea, sio tu misikiti hii minne. The government is monitoring hata makanisa.
Ukiwa na hisia tofauti, hata wale ndugu zetu ambayo wanaamini jihad lazima ifanywe, tafadhali njooni tuelezane, mtueleze sisi kwa nini njia hiyo, na wale ambao wanaamini njia nyingine wawaeleze, ili tufundishane kielimu.
Msikiti Musa sasa utasimamiwa na Mzee Hatib Hamis akisaidiwa na Mzee Nasir Muhid Nasir.
Mimi ndio nitapanga mambo, mimi nitaendesha msikiti, mimi ndio nitafungua, nani atakuwa anaswalisha, nani anatoa hutuba, nani nini, yote juu yangu mimi. Sitaki hutuba, hakuna hutuba, mimi ndio nasema. Mtu asiniingilie. Mtu kama anataka mambo yote hayo, nimpeleke kwa Marwa, akachukue funguo afanye yeye atakavyo.
Hakuna taifa ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii litakalokubali uhasama kama huo, misikiti kutumika kuundermine both local security here and national security.
Vijana wale ambao kwamba wanahisi ya kuwa na wao wanataka kuwa pamoja, watu wakae chini kwa amani, sote ni ndugu wamoja, tusiwe tunapigana na kulumbana.
Misikiti Musa, Sakina, Swafa na Mina ilifungwa wiki jana kufuatia misako ya polisi ndani ya misikiti hiyo, huku polisi wakinasa maguruneti, bastola, risasi, silaha na ala nyinginezo zinazodaiwa kukuza uhalifu.
Walikuwa wamevamia msikiti. Sasa washaondolewa, yao yankwisha. Zamani kulikuwa na kamati, ile kamati ikaondolewa na hao. Na sasa wameondolewa, tumeshika mengine, sasa sisi. Hao watu wengine kuja hapa wasahau.
Kando na vijana kuwatimua mashehe, Msikiti Musa umeshuhudia vurugu na makabiliano makali kati ya vijana na polisi. Kwenye ghasia za hapo awali, afisa mmoja wa polisi aliuawa na vijana wawili kupigwa risasi na kuuawa ndani ya msikiti huu. Ikiwa kufunguliwa upya kwa msikiti Musa kutaleta mwamko mpya, ni swali la muda ndio utakaobaini, na swali kuu ikiwa ni je, viongozi wazee watakaosimamia misikiti hii yote minne watakuwa na usalama wa kutosha? Na je, vijana ambao walitimua kamati za awali, je, watakuwa wamerudi matao ya chini, wasifanye jinsi walivyofanya awali? John Juma, KTN, Msikiti Musa, Majengo,